Kiukweli ameweza kukonga moyo za yani nyoyo za mashabiki wa Young Africans kwa sababu kiufundi ukiangalia Young Africans tulikuwa tuna kila aina ya mchezaji, lakini tulikuwa tunamkosa mchezaji ambaye ni creativity, typically creative, yani big brain ambayo inaweza kung'amua kuleta kitu cha tofauti, si umeelewa? Yani mchezaji ambaye anaweza akafanya chochote cha tofauti ndani ya muda mchache, si umeelewa? Sasa Stephane Aziz Ki ni solution, na sisi baada ya kuona na wananchi wote tulitegemea hilo na tuliamini kwamba Stephane Aziz Ki ndio suluhu ya kile ambacho tunakihitaji. Kweli leo tumeweza kumtambulisha na tumeweza kumrudisha kwa heshima pia Stephane Aziz Ki, kwa sababu sio rahisi. Yani ametoka huko alipotoka, amekuja Tanzania, amerudi kwa heshima. Amekuja wachezaji wengi hapa wamerudi kama kuku, wamerudi kama kondoo tu, sawa, ama kama wanapotevu, lakini yeye amerudi kwa heshima, sawa. Tumemfanyia shughuli kubwa, tamasha kubwa, na watu wamejaa, wamejitokeza kwa wengi, na of course hata yeye anaonesha jinsi gani anaipenda Young Africans na yuko tayari kujitoa kwa Young Africans. Tulikuwa tumefanya jambo kubwa, tunastahili pongezi na pongezi nyingi ziende kwa msemaji wetu pamoja na uongozi ambao umeridhia kubariki kile ambacho ama kubariki ile wazo la Ali Shabani Kamwe. Tukija katika mchezo wa leo, kiukweli ni matamanio ya watu wengi sana kumuona Shalulile anafunga, lakini kwa wale ambao tunamfahamu, tunaamini uwezo wa Shalulile, tulikuwa tunajua tu ni swala la muda, ni mtu ambaye atafunga sana. Of course leo amefunga kwenye mechi ya kwanza ya ligi, maana yake kwamba ni kiashiria cha kuonesha atakuwa na muendelezo wa kufunga, kwa sababu ni mchezaji mkubwa na wa daraja la juu, na hata goli alilolifunga ukiliangalia ni goli ambalo sio rahisi kuconvert kuwa goli, ni mistake ya defender, lakini kuiconvert kuwa goli inabidi uwe na exposure, experience na utulivu wa hali ya juu kuweza kuliconvert ile goli, na ndio alichokifanya Shalulile, na ndio maana yake ya kuwa na mchezaji top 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 yani player, si umeelewa? Kwa hiyo tumefurahi kumuona Shasha Boy, na sisi tuwaambie tu tutaruka sana, yani vile kikangaro tutaruka sana, yani ndio tumeanza safari hii, tutaruka yani mpaka tuote, yani mpaka tutoke mishipa.
Ndio mmeanza sasa.
Mimi nakwambia ukweli.
Umezisikia komenti pia alipotambulishwa Aziz Ki, watu wakaanza kuulizana kwamba atakuja kuchukua nafasi ya nani pale sasa.
Of course Young Africans ni kubwa. Young Africans tumezoea kuwa na kikosi kipana na tunapenda tunaenjoy kuwa na kikosi kipana. Yule ni namba 10. Namba 10 alikuwa Allan Okello na tunashukuru tumefanya biashara Allan Okello, tumechukua mpunga japokuwa tajiri alikuwa anasema ingewezekana wawepo wote tu, ila kulingana na ushauri mzuri wa kiuchumi kwenye klabu yetu watu wakaona inabidi tu nini tumuuze ili mradi tubaki na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo najua namba bado ipo, nafasi bado ipo, ni uwezo wako, quality yako, utakachokionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi ndio kitakufanya ucheze. Stephane Aziz Ki anakuja kuongeza kitu kikubwa sana ndani kwenye ligi ya ndani, lakini hata kimataifa tunamuona kwa nani Kangwanda ana kitu kimoja cha tofauti, sawa. Tunamuona nani huyu Zokoani, sawa. Tunamuona yule Shalulile. Wale wanahitaji mtu ambaye ana mawazo na akili kubwa zaidi yao za kuweza kuwafanya wawe bora zaidi, sijui umenielewa? Yani kuna pasi fulani mpenyezo tulikuwa tunazihitaji, kuna moment fulani mtu anapiga, yani wewe uamini kama atapiga, si umeelewa? Kuna kupesi fulani hivi mtu anaweza akafanya, yani kuna kudondosha wachezaji wawili watatu. Kuna mchezaji fulani ambaye hata ukija ngwangungu unaanguka wewe, unamwacha kwa sababu ya physique yake. Tulikuwa tunamhitaji. Of course Engineer Hersi ametupatia kutoka kwa mwekezaji wetu GSM. Tumefurahi na tuna furaha sana kwa sababu sisi wakati tunamtambulisha X Factor, usimzibe X Factor bwana, usimzibe. Tunamtambulisha X Factor, kuna watu wanamtambulisha kule Mgunda. Levels brother.
Alafu kuna watu wakawa wanahisi kwamba mnaenda kuiba tena.
Tunamwiba nani sasa kwenye ile timu? Hebu angalia wewe, hata wewe ukiangalia tu mchezaji wa kuchukua uone pale kuna mchezaji gani anaweza kucheza Yanga?
Rais Engineer Hersi kasema kuna mtu anaweza anasumbua sumbua, huenda tukamuona.
Mpaka Ngoja nikwambie kitu, rais ana akili sana, anajua kucheza na saikolojia yao. Sawa, iko kitendo kitawachezesha kwa mashaka sana msimu na watakuwa wanatuoneshana vidole mpaka msimu unaisha, na sisi ndo tunafurahi, si umeelewa? Lakini kiuhalisia inabidi tuwape muda kidogo, tuendelee kujiridhisha. Sidhani kama kaongea hivyo akiwa na maana hiyo. Mimi nakwambia ukweli.
Unakumbuka ile mechi pia ya Ngao ya Hisani alikuwa ananong'onezana na wachezaji wa Simba Sports Club, watu wakawa wanahisi kwamba
Ile ni fair play, ni jambo la kawaida tu kwa engineer. Hofu yao kwa sababu engineer mafia. Kwa hiyo akishaona vile tu ana hofu, anajua kuna jambo anaweza katoka. Unajua amemuona kocha wao alikuwa achezi mbali muda wote anachungulia chungulia, sababu anajua huyu mafia amemchukua Selemani Mwalimu, alimchukua Shalulile ambao wote walikuwa wanataka kuja kwetu. Mwisho wa siku wamehamia kwenye timu yao. Kwa hiyo ana hofu ile. Tu kalala hivi anaangalia mpira. Kaambia watu watakuja kufa na skali. Watu watakuja kufa hawa kwa yani kwa ile wanasema excitement, too much excitement. Yani watu wana excite, wako very excited yani. Sijui umeelewa? Wanafurahi ilopitiliza jamani. Yanga jamani raha. Mimi nakwambia ukweli. Watu wameacha shughuli zao, wameacha kuangalia mpira kwenye TV yao. Yaani watu wamekuja kukusanyana kuiangalia Yanga kwenye TV. Iko kitu sio cha kawaida. Ila huyo Ally Kamwe huyo kawatoa watu wakaacha Azam TV kwenye majumba yao, wamekuja hapa kuna kwenye vibanda umiza, wamekuja hapa KMC kuiangalia Yanga kwenye TV, lakini pia kumuona what a player.
X Factor Stephane Aziz Ki. Kwanza ukiliona tunajua jamani, solution ya matatizo yetu. Yaani ukiliona ni Aziz Ki, yani wananchi wenyewe tunafurahi yani.
Kuna miongoni mwa comment pia ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Okello kuondoka kwake, miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa sana, japo aliingia katika duru ya nusu, lakini baadhi ya comment ya wananchi hawakutamani aondoke pia.
Ngoja nikwambie kitu. Okello ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa daraja kubwa sana la juu kabisa, nikwambie ukweli. Yaani mchezaji ambaye sisi tulivyompata tulifurahi kutokana na mahitaji yetu ya kipindi kile, sababu hatukuwa na Stephane Aziz Ki, sawa, lakini tulikuwa na Pacome tu peke yake, na Pacome anakuwa mzuri zaidi akiwa anakaa pembeni, sio? Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji typically namba 10, sawa, lakini kwa intensity ya ligi yetu, sawa, watu wanagongana sana, inahitaji mtu awe very physical kama unaangalia, sio? Okello hayupo physical, lakini pia kama mnaangalia Okello ni mchezaji ambaye anaweza kuwa bora zaidi timu ikiwa inafanya vizuri. Sio, umeelewa? Timu ikiwa inacheza Okello anakuwa bora zaidi, lakini kama timu haichezi inahitaji matokeo na wakati hawana mchezo mzuri, Aziz Ki anaweza kukonvertia ama kukupa chochote ndani ya muda wowote, kwa sababu ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga karibu, ana accuracy ya kufunga ya hali ya juu, sawa, ana uwezo wa kupiga pasi yenye madhara, hakuna mchezaji yoyote anaweza kwenye ardhi ya Tanzania, sio, umeelewa? Yaani ana vitu vingi vya tofauti ambavyo anakuofa wachezaji wengine hawawezi. Kwa hiyo kuondoka kwa Okello, sisi kama mashabiki wa Young Africans na replacement ya Aziz Ki, sisi tumefurahi kumuona Stephane Aziz Ki kwa sababu tunaamini aliyekuja ni bora zaidi ya yule aliyeondoka, lakini hatukatai, hatubezi ubora wa Okello. Sawa, Okello ni mchezaji mzuri, amekuja kwa muda mfupi ametengeneza numbers kubwa, lakini mbele ya Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki ni next level brother. Lakini pia tumechukua hela. Yaani unachukua hela bado unapata X factor unaohitaji wewe. Nyie hamuoni kama raha hizo? Leo kingine nataka niwakumbushe, najua hiki hamwezi kuniuliza. Kwa nini Yanga Afrika kipindi cha kwanza hatujapata matokeo? Nini kikuza unaweza kujua kwa nini?
Kutokana na ubora wa Wanamungu pia.
Mimi nakupa sababu mbili sasa hapa chapa. Cha kwanza ni mechi ya kwanza ya ligi, sawa? Timu nyingi zinaingia na hamu na hamasa na hari ya juu, sawa, kuhakikisha wanakuwa na mchezo mzuri na matokeo mazuri. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, ali ananiita. Lakini cha pili sasa, sisi tumemwanzisha nani? Dogo Casemiro. Nimependa sana kocha wetu kumwamini Casemiro kwa sababu alichofanya ni kumtibu Casemiro kisaikolojia. Mechi iliyopita Adabi hakucheza vizuri. Kwa hiyo angemwacha yule mchezaji tulikuwa tunamdestroy kisaikolojia. Kwa hiyo kumwanzisha kwenye mechi ya kwanza ya ligi ni kumtibu kisaikolojia nani? Yule nani Casemiro. Sasa dakika alizocheza zimemtosha cha yeye kufanya kile ambacho alitakiwa kunini kufanya. Ndio maana nikamwambia hapa inahitaji aingie mchezaji mwenye quality sawa na hawa waliokuwepo uwanjani ili waweze kudeliver kile ambacho wanakitaka kwa pamoja. Unajua Maxi Duke Abuya, sawa, akicheza na Casemiro kuna namna, kuna vitu ambavyo wanaviwaza kwenye akili yao. Casemiro kwa level yake bado hajafikia, lakini wanapoingia Mudathir haya ni rahisi sana kuingia kwenye mawazo yao na kuweza kutengeneza kitu kwa impact ya timu kwa haraka, na ndio maana alivyoingia tu ndani ya dakika 5 tumeweza kupata magoli mawili na chap tukamiliki mchezo na tukaweza kupata matokeo. Asanteni ndugu yangu.